Nimekuja hapa kuwaondoa hofu. Hicho kitu kinaitwa teleza, ndugu zangu, akipo. Labda tu tuamue kupoteza muda tu, lakini kama tunaishi kwenye dunia ya sayansi na kwenye dunia ya uhalisia, hakuna biashara kama hiyo. Tukianza kuamini hivyo na kujikita kwenda kuwashambulia watu, tutaumizana, tutaleta uvunjifu wa amani ambao hautaki kuwepo. Kila mtu hapa atageuka teleza. Mtu akikuchukia tu anasema teleza huyo, watu wanakufuata. Ukikutana na mtu mfupi mweusi, teleza huyo tayari. Ukikutana na mtu mrefu mweupe, huyo anateleza tayari. Hivi jamani, amani itakuwepo wazee? Hapana. Tufanye nini? Tufanye kazi. Kama kuna tukio la ubakaji tuliripoti kwa jeshi la polisi. Sisi tuko tayari kulifanyia kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa nimependa niyaseme haya huku huku mtaani. Hali hiyo imekwenda sasa. Leo saa 4 kuna mtu mmoja kaonekana kwenye lodge moja hapo. Tunafuatilia yule mtu, inawezekana ni mgonjwa wa akili, bado tunafuatilia. Wagonjwa wa akili wenyewe huwa wapo humu, si ndio? Huwa tunapishana nao, au sio jamani? Ni wagonjwa. Ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu. Tukianza kuwaita teleza hao, tutakuja kuua ndugu zetu hivi hivi. Watu wakapata hasira, wakataka kumshambulia. Lakini jeshi la polisi, kwanza wananchi makini ambao wapendi uhalifu, wakatoa taarifa. Wamenipigia simu mara moja, jeshi la polisi lenye askari wepesi likafikisha askari hapo. Kwa hiyo tumeokoa maisha yake. Na sasa hivi tumemshikilia. Lakini tumemshikilia huku tukihangaika ili apate nini? Matibabu. Atibiwe, kwa sababu tunavyomwangalia ni kama ana hizo changamoto. Kwa hiyo atatibiwa, alafu tutakuja kumhoji vizuri, anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi. Kama atakuwa anajihusisha na matukio ya kihalifu, atachukuliwa nini? Hatua. Mwanzoni mwa mwezi wa 12 tulianza kuona chombo kimoja kinaitwa TV Online, sikitaji ni chombo gani, kikiwa kinaeneza taarifa hizi kwamba maeneo ya Mkorani, Buhongwa, kuna mtu ambaye anasumbua watu. Ikawa inaelezwa kwamba mtu huyo anafanya vitendo vya ubakaji kwa kina mama, kwa mabinti. Ikawa inaelezwa pia kwamba mtu huyo pia analawiti wanaume. Sisi jeshi la polisi, kama ambavyo hatupuuzi taarifa hata moja, tukaanza kuifanyia kazi. Lakini sifa yake moja kuu ni kuteleza. Inasadikika ashikiki kwa sababu anateleza. Ashikiki kwa sababu haonekani, anapotea kimazingira, anapotea kimiujiza. Jeshi la polisi kwanza kabisa tulifungua jalada la uchunguzi, na kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafuta watu wote walioonekana kwenye mitandao, kwenye chombo hicho wakiwa wanaongea, kwa sababu walikuwa wanaonekana kwa sura, wanafahamika mpaka kwa majina. Nataka kuwaambia jeshi letu, askari wetu waliwafikia wote, tuliwafikia kwa faragha. Hatuwezi kukuuliza hivi hadharani, au sio? Tukawaita kwa utaratibu wetu wa kuhifadhi vizuri mashahidi, tukazungumza nao. Mambo anayotueleza ndugu zangu ya ajabu.
Wote hakuna ambaye alikuwa yuko tayari kueleza namna alivyofanyiwa na huyo anayeitwa Tereza. Mambo haya yameendelea kiasi kwamba sasa tunaona yanaweza yakasababisha uvunjifu wa amani katika jamii tunazoishi.
Kwa majina naitwa Dada Martha Matias Haule, mtendaji wa mtaa wa Kishila, kata jirani Buhongwa hapo Darajani. Tumetokewa na taharuki ya kuwa kuna mwanamume ambaye anawasumbua wakina mama, hasa wakina mama, maana wakina baba hawajasemwa, ni wakina mama. Lakini mimi kama mtendaji wa mtaa husika tuliweza kukaa kikao na OCS lakini na OCD wa Igogo. Tuliwaelimisha wananchi kwa sababu jinsi walivyokuwa wakieleza na walipopatiwa elimu waliweza kuelewa. Kwa hiyo mpaka sasa mtaani kwangu hakuna taharuki hiyo mpaka leo hii iliposemekana amepatikana katika eneo la Mkorani ambalo ni eneo jirani. Lakini kwa mtaani kwangu tulitoa elimu, tuliwaelimisha wananchi. Huyu mtu mnayesema yawezekana ni mwenda wazimu ambaye anapita tu katika mitaa mbalimbali, na pia tukawaomba wawe walinzi, kila mtu walindane mtaa kwa nini, barozi kwa barozi. Na palifanyika nini msako mkubwa sana katika mtaa wa Kishila, na baadhi ya watu mbalimbali walikamatwa, na mpaka sasa mtaa wangu uko shwari, ulinzi na usalama pako shwari kabisa katika mtaa wa Kishila.
Bango tu ndio nilikuwa naambia kwamba kuna picha za nje za BBC kwenyewe, yani hamna namna utakwepa mabango.